Nyuma yangu hawa wote ni waumini wa House of Prayer ambayo inaongozwa na mzee wa Yesu. Jina lake kamili anaitwa Mulilege Mkombo Kameka. Huyu ni baba yetu wa kiroho ambaye sisi wote tunamheshimu na kufanya naye kazi za Yesu Kristo kwa ajili ya Injili iweze kusonga mbele. Tuko hapa leo hii kwa sababu baba yetu ambaye ni mzee wa Yesu siku ya Jumapili baada ya kumaliza ibada mida ya saa 2 alikuja akachukuliwa hapa kwa nguvu ambayo sio ya kawaida. Magari yalikuwa ni mengi, mengine ni ya polisi na mengine yalikuwa hayana number plate. Kwa hiyo sasa katika kuja kumchukua hapa kulikuwa kuna mzozo ambao huo mzozo kama sio waumini wetu na sisi wote ingeweza kupelekea hali ambayo sio nzuri. Lakini bahati nzuri mwenyekiti wa serikali ya mtaa akawa amefika hapa akautatua ule mzozo. Kuja hapa walidai kwamba ni watu wa uhamiaji, ofisi za uhamiaji au immigration, wakisema kwamba mzee ana kesi anatakiwa wakahojiane naye. Sasa kwanza tunajiuliza utaratibu wa kawaida wa kumkamata mtu yoyote kama ana kesi yoyote, na hata kama ni raia wa nchi za nje ambaye ana kesi, utaratibu kabla ya kwenda kumkamata lazima upite kwanza serikali ya mtaa, ili umchukue mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mtendaji kwa ajili ya kuweza kwenda kufika kwa huyo mtu na kumkamata. Sasa tunajiuliza kwa nini inatumika nguvu kubwa namna hii kwa kesi ambayo ni kesi wanasema ni ya uhamiaji. Kwa hiyo sisi kama waumini tumekuwa na hali ya taharuki tangu siku ya Jumapili alivyokamatwa mzee wa Yesu kwa jina kamili Mulilege Mkombo Kameka. Tangu alivyokamatwa siku ya Jumapili mpaka leo hatujui kwamba yuko wapi. Kama mtu amekamatwa ana kesi au anakosa lolote, je, ni kawaida au ndio utaratibu wa serikali kuwakamata watu bila kujulikana kwamba wako wapi? Kwa hiyo sisi kama waumini tunatoa rai kwa serikali, Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya Waziri Masauni Masauni. Sisi tunachotaka tujue kwamba mzee wa Yesu yuko wapi, kwa sababu tangu siku ya Jumapili usiku mpaka leo tunafuatilia vituo vyote, tumefuatilia vituo vyote vya polisi, tumekwenda uhamiaji. Tulivyofika uhamiaji tukaenda kwenye kitengo kinachohusiana na mipaka ya nchi hii. Yule mkuu ambaye anashughulika na mipaka ya nchi hii amesema yeye hana taarifa. Ukiuliza polisi, polisi wanasema wao waliletwa hapa kwa ajili ya kuja kusaidia ili huyo muhusika aweze kukamatwa. Sasa kama polisi hayupo, kule immigration wanasema hayupo, na wao walivyomchukua hapa kwa dhamana ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa walisema ya kwamba wao ni serikali na walitoa na namba zao. Lakini leo hii ni siku ya 4, hatujui mzee wa Yesu anakula nini, mke wake hajamuona, waumini hata mmoja hawajamuona. Hili limezua taharuki kubwa sana miongoni mwa wanakanisa. Kila siku baba mzee wa Yesu anatuambia kazi iendelee, na sisi tunamheshimu sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama, tunakuomba utusaidie, utusaidie.
Tumeteseka kwa miaka mingi. Tumeteseka kwa miaka mingi kwa sababu ya shida ya watu wachache, kwa sababu ya watu wachache ambao wamekuwa wanamwekelea mambo mzee huyu. Kama mtu akiwa na kesi yoyote, tuchukulie kwamba mathalani madai yao kwa miaka mingi kwamba mzee wa Yesu sio raia. Kama mzee wa Yesu sio raia na uraia wa nchi yake unajulikana, utaratibu wa nchi hii, mtu anapelekwa mahakamani, anapelekwa kwao, sio mateso ya miaka mingi. Lakini mimi nawashukuru waumini wenzangu kwa kuvumilia. Yapo mambo ya ajabu sana yamefanyika, na haya mambo yanafanyika sio na serikali kuu, bali yanafanyika na watu wachache ambao tunahisi kwamba pengine kuna watu wanawalipa. Kwa sababu ni kwa nini mtu kama ana kesi, alikuwa na kesi ya kwanza ya kutumia kwamba yeye sio raia, akashinda kule Mbeya. Alikuwa na kesi nyingine hapa makao makuu, mahakama kuu, ile kesi akashinda, lakini bado ameendelea kushikiliwa. Kama huyu mzee wa Yesu uraia wake umethibitishwa na mahakama kwamba yeye ni raia wa nchi hii, ni kwa nini aendelee kuteswa?
Nakumbuka tarehe 15 siku ya Jumapili nilipigiwa simu mnamo saa 2 na dakika 20 kwamba kuna wageni wamefika kanisa la House of Prayer, tumezoea kuita kwa mzee wa Yesu, kwamba hawa wageni wametoka uhamiaji. Nikapigiwa simu nyingi nyingi kwamba nasubiriwa nifanye haraka, nikichelewa wanavunja mlango. Nikauliza kuna nini? Wakasema mwenyekiti, wai uje. Na bahati mbaya au nzuri, mzee mwenyewe alikuwepo. Aligoma kutoka, akasema mpaka aje mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio nitatoka, kwa sababu aliona magari yamekuwa mengi halafu wote hawafahamu. Wanamwambia atoke aende uhamiaji. Akasema siwezi kutoka mpaka mwenyekiti wangu aje. Simu zilipokuwa nyingi, mimi nilikuwa naendesha kikao cha ulinzi shirikishi kule Boko National Housing. Nikakatisha kikao siku ule sababu nilikuwa na walinzi, nikakimbia mara moja, nikafika saa 3 kasoro. Nimefika kanisani kweli nilikuta magari manne. Nikakutana na fande wa kwanza anaitwa Kibiriti, fahamu kwa jina moja tu. Akaniambia, mwenyekiti, tumekuita tunataka ututolee huyu mtu ndani. Nikamuuliza kuna tatizo gani? Akasema anahitajika uhamiaji. Nikahoji, mbona usiku? Kwa nini msije asubuhi? Akasema hapana mwenyekiti, huyu mtu tumemtafuta kwa muda mrefu, kwa hiyo tunaomba atoke ndani twende tukayamalize uhamiaji. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa nikajaribu kutafakari, kwa sababu wenzangu ni serikali na mimi ni serikali, nikasema anyway, ngoja nimuite mzee. Mzee, kuna tatizo gani? Kamfuata huko ndani. Mzee akasema mimi sifahamu, ila tunaambiwa nitoke nje, kwamba nikichelewa kutoka watavunja mlango. Baadaye nikarudi tena kwa kiongozi wao ambaye alikuwa mkuu wa msafara kumuuliza, nikamwambia tatizo ni nini? Ni uhamiaji tu au kuna tatizo lingine? Akasema hamna tatizo lingine, ni uhamiaji. Huyu sio Mtanzania, hakuwepo, sasa amerudi tena. Nikajaribu kuuliza staili waliokuja nayo ilikuwa ni nguvu kubwa. Sasa kwa mazingira niliyoyaona, mzee ana hofu, anasema siwezi kwenda na hawa watu siwaamini.
Ikabidi mimi mzee nimpakie kwenye gari yangu niongozane naye kumlinda kama ni kweli ni uhamiaji au sio uhamiaji. Kampakia kwenye gari yangu mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani pale wanaita uhamiaji mkoa.